Okay bana, leo tunaanzia hapa kwa huyu bwana Jawadi. Jawadi leo hii amemteka bibi Fei ili amlete maeneo ya huku ili ampe ukweli ambao anao wote kuhusu na yeye mwenyewe. Lakini anaanza kumuuliza hivi, Fei, nimekuwepo hapa muda mrefu sana kukusubiria wewe. Mbona nimeniweka sana muda mrefu hapa, kuna nini kwani? Kaambia sikiliza. Nahisi unafahamu fika mimi ni mke wa mtu. Si ndivyo? Unataka nini kwangu? Nishakwambia mimi na yeye basi hatuna mazoea yoyote. Tafadhali. Sasa wakati anaanza kuzozana bana, bibi Fei akaanza kumnyoshia kile kidole. Mshikaji anaangalia ile kidole anaona na pete. Ila mwamba akataka kumlazimisha kumpiga busu. Ila bibi akamkatalia kumpiga busu. Sasa mshikaji akaanza kumwangalia. Wakati anamwangalia bibi Fei akamwambia sikiliza, umepandwa na uchizi nini? Umepandwa na uchizi. Sasa mshikaji naye akamvuta, akamwambia sikiliza, Fei, niangalie. Niangalie machoni. Kama unanipenda au kama unipendi, niambie mbele ya macho yangu nikuone. Fei, niambie. Akamwambia sikiliza, mimi sina chochote na wewe zaidi. Mapenzi yangu mimi yashakufa toka muda mrefu sana. Fei, ndo nasema nini? Akamwambia sikiliza, huo ndo kweli ambao nataka kukwambia. Tafadhali Fei, usiniache. Akamwambia hapana, mimi sina tena mapenzi na wewe. Tafadhali Fei. Fei bado nakuhitaji, nakuonea huruma. Na unionee huruma basi. Nafahamu fika basi ili humpendi kabisa kutoka moyoni mwako. Fei tafadhali. Fei sasa wakati anaanza kuzozana, Fei alichoshwa na wale maneno, ikabidi sasa akae chini sasa. Sasa huku nyumbani huyu bibi anaanza sasa kuwawashia moto ndugu zake. Anambia sikilizeni. Yaani nyinyi mmekaa tu hapo bure tu. Mmeruhusuje Jawadi amekuja kumchukua Fei? Yaani maana yake Jawadi amemteka sasa Fei. Kwa nyinyi mmekaa kama wajinga, yaani tuwasubirie tu, tuwasubirie kama wajinga, si ndivyo? Sasa kata anazozana na huyu bibi akawa anamsikiliza. Sasa huyu dada akaamka akamwambia sikiliza, sisi sio wajinga, tuliokaa hapa muda wote. Hem, kaa kimya kwanza, tutasubiria tujue hatima yake itakuwaje. Sasa tukirudi Fei na huyu mshikaji Jawadi walikuwa wanaendelea tu kutazamana. Akamwambia sasa sikiliza, mapenzi yangu kwako Jawadi yalishakwisha muda mrefu. Yalikwisha muda mrefu pale alipokufa baba yangu. Jawadi, nahisi unafahamu fika. Sasa hivi tena siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Kwani baba yangu ndo mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kukuelewa. Ila mimi sasa siwezi kuwa na mahusiano kabisa na wewe. Na kingine, kipindi mimi nilipo kwako naye Ali alikuwepo. Lakini sasa hivi Ali ameondoka na kukuacha peke yako. Si ndio? Na mimi sasa nimeamua niondoke nikuache peke yako. Ila nataka nikukumbushe pia, ili niweze kuwa kama Alia, inabidi sasa niwe na mdogo wake Basir Karam. Tafadhali nielewe hivyo Jawad. Sasa Jawad alikuwa amebaki haelewi au haamini yale aliyosikia maneno kwa bibie Fei.